Mpango wa serikali wa uwiano kati ya elimu na jamii MUKEJA imewafikia watu 300 katika kata mbalimbali wilayani Kisarawe mkoani Pwani na kumuibua mzee wa miaka 80 Ramadhani Rashid aliyejitokeza kupatiwa elimu pamoja na wenzake katika shule ya msingi GWATA. Katika mpango huo wanafunzi pamoja na kufundishwa kujua kusoma, kuandika na kuhesabu KKK 3, pia watu hao watafundishwa shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo kilimo cha mboga mboga na ususi wa mikeka ili mwisho wa siku waweze kujiongezea kipato.
Mwanzoni na sasa hivi kwa hiyo kwamba tofauti mwanzoni na sasa hivi. Sasa hivi kidogo utongo umekwisha toka toka kidogo. Unaona? Kwa sababu mimi inanisaidia, yani ulipotoka wewe na mimi ndipo napotaka nifike. Sasa hivi kwamba mimi nashukuru hapa nilipofikia. Hapa nilipofikia mimi kwa nashukuru. Kwa sababu kwa zamani kwamba nilikuwa sipaoni hapa. Hata kule kulishika ile daftari labda nilifanya namna hii nishike namna hii nashindwa. Lakini sasa hivi naweza nikalishika vizuri, nikaliangalia huku nyuma huku mbele.
Namshukuru pia Mama Samia Suluhu kwa kutuletea elimu ya watu wazima. Zamani nilikuwa sijui hata kuandika meseji. Meseji inaweza ikaingia, nashindwa kutofautisha kati ya meseji tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi najua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Elimu ya watu wazima kimenipa manufaa sehemu kubwa. Tuna uuzaji wa mashamba humu. Zamani tulikuwa tunatumia saini zetu, tunatumia dole gumba. Ikitumwa 10,000 nitajua shilingi 10,000, ikitumwa 20,000 najua kwamba hii ni 20,000. Kwamba sasa hivi najua kusoma, najua kuandika.
Afisa elimu msingi wilayani Kisarawe pamoja na afisa elimu watu wazima wilayani humo wamewaomba wananchi kuacha aibu, wajitokeze zaidi kupatiwa elimu ya watu wazima kwani ina faida nyakati hizi za kidigitali.
Kama 3,000 hivi toka 2019 hawajiandikishi kwa sababu ya kuona aibu.
Tunaomba sana ipewe kipaumbele katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ili watu wazima ambao bado wako nyuma waweze kusoma, kuandika na kuhesabu kwa sababu kila kitu kiko kwenye kidigitali.
Juliet Ngarabali, Pwani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.